Uokoke vizuri, basi hakuna katikati, kwa sababu wanaologa sana wako katika roho, ila katika ulimwengu wa giza, na waliookoka barabara wako katika roho, lakini kwenye ulimwengu wa nuru. Mwambie jirani, nini chanzo cha nguvu zako? Akujibu, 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 akwambie chanzo cha nguvu zake ni nini? Anasema ni Mungu. Mwambie hayo maombi yanafanana na chanzo chako kweli? Mbona unaombaga kizembe wewe? Mbona ibada za kubipu? Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Mwanadamu anavyozidi kwenda mbali na Mungu, anaenda mbali na hatima yake. Too bad, too bad. Jogeni amesikia hiyo. Mwanadamu anapoenda mbali na Mungu, anaenda mbali na hatima yake. Unapoenda mbali na Mungu, unaenda mbali na mwisho wako uliokusudiwa. Kwa kadri unavyomsogelea Mungu, unaisogelea hatima yako. Unajua, kabla Mungu ni smart sana. Kabla atuumbe tukutane naye mbinguni, alituacha duniani, alafu akae ndani yetu, alafu tuseme naye, tule naye, tutembee naye, tunabubujika naye, tuna Mungu akamuumba mwanadamu alafu akamweka duniani. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Alafu akampa roho yake. Biblia inasema kwa mfano wake. Sifa mojawapo inayomtofautisha Mungu na viumbe wote ni Mungu muumbaji, Elohim, God the creator, wanasema Wanendeule. Mungu muumbaji. Hiyo ndiyo sifa yake ambayo inamtofautisha na wote, Mungu muumbaji. Alafu wewe akakufanya kwa sura na mfano wake. Pastor Elisha njoo. Shedi njoo. Isaac njoo. Ngoja tupange mstari hapa. Mimi na Pastor Elisha tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Mimi ni mfupi sana na yeye ni mrefu sana. Mimi ni mwembamba sana na yeye ni bonge wa maana. Tukija kwa mtumishi Isaac tunafanana kweli? Mimi na Shedi tunafanana? Hatufanani. Sasa nani kaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Mimi nasema ni mimi. Na wewe?
Ni mimi.
Na wewe?
Ni mimi.
Na wewe?
Ni mimi.
Sasa nani anafanana na Mungu sasa? Ngoma pamesanuka. Kila mtu anasema anafanana na Mungu hapa. Mimi na mimi nimegoma, nasema ni mimi. Na huyu anasema Ah, ni mimi bwana.
ni mimi. Ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Mimi bwana.
Mimi.
Tunabadilisha wimbo. Bwana asifiwe. Lakini nani amewahi kuishika roho? Hem, chukua roho yako nionyeshe, itoe sasa. Tulia. Ndugu zangu, sikiliza niwaambie. Sio kila usichokiona, asante. Sio kila usichokiona hakipo. Sio kila usichokiona. Kuna vitu huvioni lakini kwa mfano, mimi nachukua simu yangu namtumia Jeremiah message. Wangapi wanasema wana macho wataiona ile message inaruka piu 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 mpaka kwenye simu ya Jeremiah? Utaiona na macho, lakini message itafika haitafika? Hata kama nimeweka na koma na full stop zote zitafika. Siku hizi kuna za WhatsApp unaweka na kenye kanafika. Kama ni emoji na yenyewe inafika. Sasa unaweka kadude kamevaa miwani na kenye kanafika. Lakini nani huwa anakaona kanaruka diu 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 mpaka kafike? Humu njiani tunaona message ngapi zinaruka? Kwa hiyo hatuzioni lakini zipo. Mungu haonekani lakini yupo. Alichosema kwenye neno lake hakijaonekana kwa macho lakini kipo. Tukiingia katika roho tutakipata katika roho na kitadhihirika katika mwili. Mungu ni Mungu mkuu tu. Yeye ni Mungu mkuu na habadiliki kuwa mkuu. Hata kama unaumwa bado yeye ni Mungu mkuu. Hata kama umepitia shida, una mapito, bado yeye ni Mungu mkuu. Hatabadilika kuwa Mungu mkuu kwa sababu ya shida ulizo nazo, kwa sababu hujauona ukuu ule kwa kiwango unachotarajia kwenye maisha yako. Ila ndio maana leo unarudishwa katika roho, uone ule ukuu, uishi huo ukuu, na utatembea na maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Turudi kwenye kusudi. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Soma mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Soma.
Ile 27 inasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, si ndio? Aha, 28. Ngoja hapo 27 kuna point. Amesema mwanaume na mwanamke alifanya nini?
Aliwaumba.
Kwa hiyo wanaume na wanawake wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Bwana. Hata kama ulitoka kwenye ubavu, lakini ndugu yangu na wewe ulipulizwa roho. Hata kama ulitoka kwenye ubavu ulipulizwa nini? Kwa hiyo wewe na wewe una sura na mfano wa nani? Kama mwanaume anaweza kutoa pepo, na wewe unaweza kutoa pepo. Mwanaume anaweza kupewa huduma na mwanamke anaweza kupewa huduma. Mwanaume anaweza kuaminiwa na Mungu na mwanamke anaweza kuaminiwa na Mungu. Kijana wa kiume anaweza kuwa hodari katika roho na wa kike anaweza kuwa hodari katika roho. Na wa kiume wakizembea, wa kike wanaweza kuwapita vile vile katika jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inaniambia mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mwanamke uliyeko hapa sema, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Bwana. Mimi sio kundi lisiloweza, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wanaume wanasikia wivu, basi kanisa zima tuseme mimi ni sura na mfano wa Bwana.
Mfano wa Bwana.
Maana walishaninunia hapa, walishaniambia wataniweka kikao kwenye gari. Ngoja tuweke mzani. Ruth usipeleke kesi nyumbani, lakini imemshinda. Lakini hata wewe huwezi yeye mwenyewe hawezi, amesema. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ukimaliza safari, ukiibukia upande wa pili, upande wa pili, kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Unaibukia upande wa pili na yeye yupo. Jamani, amina. Mungu akamuumba mtu. Nataka nikurudishe kwa Mungu tu. Yaani nataka nikutoe kwenye mazingira, kwenye watu unaowategemea, watu unaowatazama, nishikie hii, watu ambao yani unadhani ni wa maana, watu ambao wamekusaidia maisha yako, alafu inafika hatua wanadhani kwamba wao ndo wanamiliki maisha yako. Nataka nikutoe kwenye milki ya watu, nikuache kwenye mikono ya Bwana. Nataka nikutoe kwenye kutegemea wanadamu, ubaki kwenye kumtegemea Bwana. Maana amtegemeaye Bwana hatatahayarika kamwe. Maandiko yananiambia wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Milele, milele, hawatatikisika milele. Oh, milele, milele, hawatatikisika milele daima. Sina wa kutegemea ila wewe Yesu, sina wa kutegemea ila wewe. Sikiliza nikwambie, baadhi yenu mtapita kwenye mazingira ambayo wanadamu hawatakuwa na msaada na wewe tena. Hata wale waliokusaidia nyuma hawatakuwa na msaada na wewe tena. Nataka nikupeleke kwenye safari ya ukuu. Safari ya ukuu inaanza na Mungu na inamalizwa na Mungu. Safari ya ukuu haianzi na wanadamu. Akiwepo Bwana, kila mwanadamu anayetakiwa kuingia atakuja. Akishasimama Bwana, kila mwanadamu anayetakiwa kuambatana na wewe ataambatana na wewe. Akiwepo Bwana, yeyote ambaye Mungu atamtaka ataamuriwa na atakuja kwako. Sina Kuambia bila wao hautaishi hapa mjini. Nataka nikwambie bila Yesu ndio utashindwa kuishi mjini. Watu hata wakikugeuka, ukiwa na Yesu mjini unabaki na utawazidi waliokutangulia katika jina la Yesu. Sijui kwa nini naongea haya maneno, lakini wakati tunaabudu ile ya mwanzo niliona Mungu anatoa watu kwenye kona. Yaani Mungu anamtoa, unajua kama chura anavyojificha kwenye kona, ndivyo unaona mtu ametoka, alafu mkono mkubwa unatoa, unamtoa kwenye ile kona, unamweka mahali peupe. Sikiliza nikwambie, nataka umbakize Mungu kama tumaini la kwako peke yako. Amekuumba yeye, hujaumbwa na mtu. Hapa ninaongea na watu ambao safari yao ya maisha inaenda mbali. Najua baadhi yenu umekuja kwa sababu unajua kwenye makanisa ya walokole kuna maombi. Kwa hiyo hapa unangoja maombi uondoke. Kuna zaidi ya maombi kwenye kanisa la walokole. Kuna Mungu yupo. Unapewa huyo Mungu anakuwa wa kwako, unaishi naye maisha ya kwako yote. Utaanza naye safari salama, utamaliza salama. Ndugu yangu, mimi sitakupa maji wala sitakupa chumvi, lakini ninawekeza ndani ya moyo wako vitu vitakavyodumu vizazi vyote. Mimi nitaondoka na jina langu na kuruhusu ulisahau, lakini usisahau kwamba tunategemezwa na Bwana. Usisahau kwamba Bwana alituleta duniani. Usisahau kwamba Bwana alitufikisha mwisho wa safari. Usisahau ya kwamba maisha yetu yameshikwa na Bwana. Usisahau kwamba Bwana ni wa kutegemewa peke yake. Usisahau rieka ya daya. Usisahau. Usisahau. Don't forget. Kile umepewa na Mungu watu watakidharau, hawatakiheshimu. Wengine watakuweka kando, wengine watasema wa kazi gani huyu? Lakini Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataitimiliza katika jina la Yesu. Nyanyua mikono, kanisa la Bwana, pokea nguvu ya kwenda mbele, pokea hatua mpya, pokea uthabiti wa imani, nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezo wa kujisimamia, uwezo wa kumtunza Bwana, uwezo wa kukaa na Bwana. Bwana anakutoa kwenye hali ya kujihurumia, anakupeleka mahali pa kuwa bold, pa kuwa jasiri. Anakutoa mahali pa mtu wa kujisikitikia, anakufanya kuwa mtu wa maana katika jina la Yesu. Bwana anakuthibitisha katika haki. Bwana anasimamisha miguu yako mwambani. Nianze na wewe, malize na wewe. Naongea na mtu anayetukanwa, unatukanwa mno, unatukanwa sana. Mtu ambaye ulitegemea heshimu huduma yako, wa kwanza ni mkeo, haiheshimu. Wa kwanza ni mumeo, haitambui. Ukiomba anasema ni kelele. Yuko anayependa hiyo kelele yako ya maombi jioni ya leo, anasema huwa yuko pamoja na wewe hata kama watu hawatambui. Larebosha kirama lenda rama shetani neremera safari yangu ongozwe nawe, ukiniacha nitapotea Bwana, ukiniacha. Roho Mtakatifu anauisha moyo wako, anakuinua tena kukupa nguvu ya kuweza kusikia na kwenda. Nitapotea Bwana, usiruhusu, usiruhusu yatokee haya. Umehubiriwa muda mrefu huwezi, kiasi ambacho umetupa maono yako. Umehubiriwa muda mrefu kwamba hutavuka, kiasi kwamba uamini katika kuvuka tena. Wengi wamekwambia hii safari unayoanza utaenda. Namwona mtu ameweka maono yake pembeni kwa sababu watu walimwaminisha safari ya maono yake hatafika mwisho. Nimetumwa na Bwana, sio na mimi mwenyewe. Nimetumwa na Mungu aliye hai nikwambie, safari yoyote yanayoanzishaga Bwana haifi njiani. Usitupe ujasiri wako hata sasa, maana una thawabu kuu. Umeokoka, unaambiwa huko kwenye dini ya watu walioweuka, mwambie ndio nimeweuka, kwa sababu imani lazima uweuke kwanza ndio umuelewe Bwana.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwaje na uhakika na kitu ambacho hujakishika? Kwa sababu umewehuka tayari. Ndiyo wazimu wa kuja nyumbani mwa Bwana. Huu wazimu una faida. Mstari wa 28 Mwanzo 1, Mungu akawabarikia. Sema nimezaliwa na baraka. Yaani tulipokuja duniani tulikuja tumebarikiwa. Tulitoka mbinguni na baraka. Ni hapa katikati maukoo tulipozaliwa, tulizaliwa katika asili ya dhambi. Asante Yesu, hakuacha tuendelee kubaki kwenye asili ya dhambi. Jana nilikwambia ndio maana kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Tunaivua ile asili ya dhambi, tunaivua ile asili ya ukoo, tunaivua asili ya Kigogo, asili ya Kindendeule, asili ya Kichaga, asili ya Kiha, asili ya kila aina. Tunavua, alafu tunakuwa viumbe vipya. Tuna uwezo wa kupokea ufunuo kutoka kwa Bwana kwa sababu sisi ni viumbe vipya. Tuna uwezo wa kuamini yale yatarajiwayo hata kabla tujayaona kwa sababu sisi ni viumbe vipya. Tuna uwezo wa kuumba ikawa kwa sababu huyo Mungu anaishi ndani yetu na yeye ni muumbaji. Wakati wa magumu tunasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Wakati wa magumu tutamwambia Bwana, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unaweza kuwa kwenye maumivu, lakini ndani huwa liko tumaini. Sikiliza, kuna vitu viwili Mungu anafanya, sibahatishi. La kwanza, Mungu anamfanya mtu aliyekuwa anajiona hawezi kuwa wa kuweza. La pili, kuna mtu utapita kwenye kipindi kigumu mbele kidogo, utakumbuka maneno haya, yatakufanya uwe juu ya yale magumu utakayopitia katika jina la Yesu. Mungu akawabarikia. Kwa tulitoka mbinguni na baraka. Shetani alipomfuata Adamu alikuwa anawinda ile baraka. Shetani alipomfuata Adamu alikuwa anawinda baraka. Akasema eti hivi ndio Mungu alivyowaambia ya kwamba msile matunda ya mti wa katikati wa bustani. Kama ulijua Mungu ametuambia, unajiulizisha eti ili iwe nini? Natamani uwe na majibu ya kumjibu shetani. Anakuambia eti walikuambia wewe ni mtu mkuu. Mwambie kama ulisikia, kwa nini unaniuliza? Mimi najua tayari mimi ni mtu mkuu. Naweza kuwa naishi mahali ambako hata sio kwangu, nimetunzwa kwa watu, sina uwezo wa kulipia hata chumba, lakini Bwana amesema mimi ni mtu mkuu. Biblia inaniambia neno lake halitarudi bure, litayatimiza yale yaliyokusudia. Najua miaka michache ijayo nitakutana na watu, nitakutana na Janet akiwa mfanyabiashara mkubwa. Wanasema huyu tulikuwa naye pale Kibaha, tulikuwa tunasali naye pale kanisani, alikuwa mchungaji wa kina mama. Ni wa kina mama eh? Alikuwa mchungaji wa kina mama, alikuwa tu wa kawaida. Lakini siku hizi akichukia tu ana hasira zake, anambariki mchungaji na gari. Neno la Bwana halijaandikwa kwenye Biblia ili tulisome na sisi tulihubiri liishie kwenye Biblia. Sio, mnanielewa?
Amina.
Neno la Bwana limeandikwa kwenye Biblia ili tuliishi. Ndio maana sikazani kukusomea mistari mingi kwanza, na kazana uelewe wazo la Bwana kwanza.
Amina.
Hivi unanielewa? Maandiko tunayo mengi siku zote, lakini hayajatusaidia. Paulo akasema injili yetu haikuwa ya maneno matupu, bali ilikuwa ya dalili za Roho na nguvu. Nina hakika injili hii inakutoa mahali pamoja kukupeleka mahali pengine. Nina hakika moyo wako unahamishwa kuingia kwenye ulimwengu wa yanayowezekana. Na kabla sijaenda mbali zaidi, Mungu aliwabarikia akawaambiaje? Zaeni, alafu mkaongezeke, alafu mkafanya nini? Mkajaze nchi na kufanya nini? Na kuitiisha. Neno zaeni maana yake leteni matokeo, sio tu kufyatua watoto. Waswahili tulielewa kufyatua watoto. Kwa hiyo tunashindana, tunashindana sisi. Neema na wangapi, na Miskola nataka wangapi, na Mida nataka wangapi? Basi tunafanya kufukuzana. Utajaza dunia peke yako wewe kwa kuzaa. Utakufa kama ukiwa kwenye kuzaa, kwa je utakufa.
Neno zaeni maana yake leteni matokeo. Maana yake ukiwa hapa Kibaha utaleta matokeo. Watu watamjua Mungu kupitia wewe, ndiyo maana ya zaeni. Neno zaeni maana yake ukiwa Kibaha utawekeza uajiri na watu. Hiyo ni kuleta matokeo. Ukiwa hapa Yesu atainuliwa kwa jinsi ya wewe ulivyo. Yesu atainuliwa kwa jinsi unavyoongea na ulivyovaa tu, ukitokeza, ukitamka kuhusu Yesu watu wanaelewa. Hiyo ndio inaitwa zaeni. Haleluya. Na mambo ya kimungu, mkizaa lazima muongezeke. Na upenda uzuri, nyinyi ni mashahidi wa kanisa hili. Kanisa hili mnakumbuka lilianzia wapi? Pale pa kuazima. Sebleni. Na mimi nilitoa masharti nikasema siji sebleni mpaka mtoke nje. Unakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa sharti langu. Nilimwambia mchungaji wenu, hata mchungaji. Niliwaambia siji sebuleni mpaka mtoke sebuleni. Nilikuwa nawapa chachu ya kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Lakini wakatoka haraka. Tukapewa eneo fulani, walipogundua ni kanisa wakatutoa. Wakakataa. Tukapata eneo lingine na lenyewe ajua Mola, lakini tulijibanza pale. Bwana asifiwe. Leo hii tuko kwetu. Ukiwa na Mungu unaanzia popote. Andika, itakusaidia kesho. Ukiwa na Mungu unaanzia popote. Jogeri amesikia kwamba ukiwa na Mungu unaanzia popote. Watu ambao hawana Mungu wanataka wawe na magodfather mjini. Wanataka wawe na watu wa kuwabeba mjini. Ndugu zangu, mimi nimekuja Dar es Salaam hii na begi langu. Begi Devi. Nimekuja Dar es Salaam na begi tena la kutoka chuo. Unajua zile begi za plastiki ngumu zina upele upele. Ni kubwa kubwa, yani ukimkunja vizuri mchungaji Elisha anaingia mle ndani. Nilikuwa naliburuta lile begi, ndio nilivyokuja Dar es Salaam na begi. Ndio nakuja kuanza maisha. Sio kwamba nakuja naanza maisha napanga natuzwa kwa mama mdogo Kinondoni pale. Leo hii ukitaka kunihamisha mimi Dar es Salaam, mwaka haukutoshi kunihamisha. Yes. Ya kurupuka. Mwaka hautoshi kunihamisha. Yaani ukitaka nihame leo, unaweza ukajitahidi kunihamisha ndani ya mwaka mzima kwa hujamaliza kufanikiwa kunihamisha ndani. Kama unataka niondoke nisiache kumbukumbu. Yaani niwe nikiondoka nimeondoka. Si watu wazima mnanielewa? Mwaka hautoshi kunihamisha. Hivi unanielewa lakini?
Amen.
Ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako. Naipenda hii. Kanitoa chini, kaniweka juu, kaniweka juu mpaka kileleni. Oh, nimebariki. Ni wako, ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako. Akawaambia zaeni. Alipowaambia zaeni, neno la mfalme huwa ni amri. Anaposema huwa moja kwa moja linakupeleka kwenye matokeo. Juzi Rais Samia alisema, hebu angalieni wale vijana ambao wengine walionekana kupata mkumbo, mfanye kuwafutia hizo kesi. Watu 600 wamefutiwa kesi. Si neno la mfalme bwana? Sasa neno la Mungu linazidi la Rais Samia. Yeye alisema amekuumba na baraka. Yaani ulipotoka mbinguni toka na baraka yake. Nyanyua mkono wako. Sema ninarudi kwenye baraka yangu ile niliyotolewa nayo mbinguni. Maana mimi ni roho, nilitoka mbinguni nikawekwa kwenye huu mwili, na roho yangu imebarikiwa, mimi nimebarikiwa.
Kuanzia leo sitambui nguvu yoyote ile inayopingana na baraka ya Bwana ndani yangu katika jina la Yesu. Akawabarikia. Alafu kazi ya ile baraka ina uwezo wa kuwafanya wazae. Alafu wakizaa hawatabaki kuzaa, wataongezeka. Kiingereza kinasema vizuri, be fruitful and multiply, yani watazidishwa. Unajua hesabu za kuzidisha na kuongeza ni tofauti. 2 jumlisha 5 ni ngapi? 7. 2 mara 5 10. Sasa hesabu za Mungu huwa ni mazidisho. Yaani ukishaanza tegemea kuzidishwa. Hujanielewa? Nimesema ukishaanza tegemea kufanya nini? Let me speak to you, young man. Stand up. Umeimba, nimeona una kitu kizuri sana cha Bwana. Hata kama watu wanaokuzunguka hawatajua nguvu ya kile Mungu amekupa, wewe baki kwenye kusudi la Bwana. Unanielewa? Baki tu na Bwana wako. Naona huduma hizi mara mbili, nakuona ukifundisha neno, lakini nakuona ukiimba. Au huwa unafundisha?
Ni kweli.
Sasa wewe baki tu na kile ambacho Bwana amekupa. Unajua ilichukua usiku mmoja tu Yusufu kutoka gerezani na akahamia ikulu, akahama kabisa. Ilikuwa usiku mingapi? Hizo ndio hesabu za Mungu. Ukidumu tu katika Bwana, yani itakuwa tu unasema huyo, huyo, yule, amepenya, ana vipindi kwenye social media, ana followers 5,000, wamefika 20,000, ameitwa kongamano, akiimba watu wanapona siku hizi, nini kimetokea? Huyu tulikuwa naye hapa. Na ukitokea umenyimwa nafasi ya kuonyesha ulicho nacho, usikasirike, tulia tu, wala usishindanie ile nafasi. Kuna wakati wewe utapanga wapi unaenda, wapi utaitikia, kwa sababu nafasi itakuwa imejaa, sio ya kupambania. May God bless you and make you reach to your destiny in Jesus name. Utaimba na nguvu, utaimba kwa nguvu. Ukiimba Bwana atakuona. Ukiimba Mungu atageuza maisha ya watu. Kuimba kwako ni kwa huduma. Kuimba kwako haitakuwa entertainment. Na Mungu atalithibitisha neno lako lake. Ukiimba utakuwa unaona tu kuna aina nyingine kama ya msukumo unapelekwa kwenye udhihirisho. Baki hapo. Hata kama mnatumia beat, nimesikia unasema hakuna mazingira. Hata kama ni kwa kutumia beat, mimi nimetumia beat miaka mingi. Lakini unakumbuka wakati wa beat zile pamoja na zile beat zetu, Bwana alikuwa anaonekana kwa kutenda. Hata zuiliwa. Kitakachogusa maisha ya watu ni kile Mungu alichoweka ndani yake, ni Roho wake aliyeko ndani yake. God bless you. Mungu akatubarikia, alafu akatuambia tuzae. Yaani sasa ile kutuambia tuzae ni amri. Tayari una uwezo wa kuzaa. Mungu hawezi kukuambia ufanye jambo ambalo hajakupa uwezo wa kulifanya. Narudia. Mungu hawezi kukuambia ufanye jambo ambalo hajakupa uwezo wa kufanya. Mimi huwa natangaza nitakuwa na viwanda, tajiri watu 100,000. Naongea kama utani. Subiri. Mimi lazima nifungue hivyo viwanda na niajiri hao watu. Direct employees. Waajiriwa wa moja kwa moja. Kwa uchache 100,000. Yaani Mungu hawezi kukutuma kitu ambacho hajakupa uwezo nacho. Hawezi. Sitaondoka dunia hii, labda Yesu hawahi kurudi. Lakini kabla hajarudi bado sitaondoka dunia hii kama siwezi kujenga kanisa, kuanzia kununua kiwanja, kulijenga na kulifanyia finishing na kuweka vyombo na kila kitu, watu wafanye kuingia tu na mchungaji mwenye wito. Na sio moja. Hundreds, mamia ya makanisa. Maelfu. Sio Tanzania peke yake. Kama kuishi kwetu tunamuishia Mungu, Basi ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Mwaka jana nilisikia hasira za Roho Mtakatifu, nikasema kuanzia sasa hivi hakuna kanisa la sebuleni tena. Sebuleni mlishia nyinyi wa mwanzo. Tangu nimesema yale maneno, sifungui kanisa sebuleni. Kanisa lolote linaloanzisha linaanza kwenye hema, angalau lina kaspika tu, vitu tuwili tutatu, angalau na kimadhabahu. Yaani hatuanze kinyonge. Wengine wanaweka na floor kabisa, ndio wanaanza hivi. Yaani ndio day one. Simhubiri Yesu ambaye namsikia kwa jirani, macho yangu yamemwona. Simhubiri Yesu ambaye aliandikwa kwenye Biblia tu. Namhubiri Yesu ambaye atakuwa dhahiri kwenye maisha ya kwako. Unayo baraka ulipotoka kwake, na una uwezo wa kuzaa, kuongezeka, kuijaza nchi na kuitiisha. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ndiye anafanya watu kuwa wakuu. Twende mbele kidogo na nitaishia hapa kwa leo. Mungu ndiye anafanya watu kuwa wakuu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu ndiye anafanya watu kuwa wakuu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. God, I give you glory. Mstari wa kwanza mpaka wa 8, waliofika waseme amen. Wanaoendelea kutafuta waseme haleluya. Kwamba wote mmefika, mtawasikia kwenye kusoma. Haya, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo inasemaje? Soma kama mtu mwenye nguvu zake. Mwanzo 17:1 inasemaje?
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
Abraham sasa amefikisha miaka 97. Jana na tano, sorry, na tisa. Jana tulimsoma Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 12, alikuwa na miaka 75. Mungu akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Bwana asifiwe. Hapa akamwambia, nami nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakufanya wewe uwe baraka. Alikuwa na miaka 75. Leo wakati natafakari, Mungu akaniambia kuna baadhi ya watu nikihubiri hili neno nasema sasa mimi nishafikisha miaka 50. Mungu atafanya kitu gani cha ajabu na mimi? Mungu alianza na Ibrahimu akiwa na miaka 75. Kwa hiyo wewe 50 bado mtoto sana. Yaani bado mtoto sana. Na inawezekana Bwana kufanya makubwa na wewe. Amen. Sasa Ibrahimu akatoka akaenda nchi ya Kanaani ambayo wala haikuwa nchi yake. Hakuzaliwa huko, ametoka nchi ya Wakaldayo. Na kule Mungu akamkuza akamfanya kuwa taifa kubwa, ndio taifa la Israeli leo. Bwana asifiwe. Wakati ule alikuwa taifa, lilikuwa ni nchi ya Wakanaani. Walikuwa wanakaa Wakanaani. Lilikuja kuwa taifa baada ya Ibrahim kutii. Akazaa mwanae anaitwa Isaka, akazaa mjukuu anaitwa Yakobo. Yakobo Mungu akambadilisha jina akamuita Israel. Tuna taifa la Israel mpaka leo. Lakini ilikuwa ni ahadi iliyoanza kwa babu yao Ibrahim. Wewe umebeba baraka ya kizazi, umebeba baraka ya uzao. Wewe na uzao wako mtaanzisha ukurasa mpya ambao haukuwepo kwenye ukoo wenu tangu ukoo wenu umeanza. Hujanielewa? Nasema hivi, wewe utaanzisha ukurasa mpya ambao utaenda katika uzao wako, na huo ukurasa ni zaidi ya ambavyo ukoo wenu umewahi kufanya. Yaani inaanzia kwako. Watajiuliza, kwani huyu amewezaje? Mbona huyu yeye ameweza? Mbona huyu ameweza? Mbona huyu amefanikiwa? Amefanikiwaje? Kwa nini mambo kwake yanakuwa rahisi? Ni kwa sababu tumekuwa na Yesu. Haleluya. Mwanzo 17 mstari wa kwanza, soma tena kwa sauti nzuri kabisa. Sasa tunamwona na miaka 99. Jana nilikwambia Ukuu wetu ni wazo la Bwana, kwa sababu Mungu alimuita Ibrahimu akampa wazo la kuwa mtu mkubwa. Sasa tuone mstari wa 17. Twende, sura ya 17 mstari wa kwanza. So 1 2 3 go. Acheni kusoma kama vile mnataka kufa saa hizi. Twende.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Fikisha miaka 99.
Bwana akamtokea Abrahamu
Kama Bwana alivyokutokea leo, mtu wa Kongowe.
akamwambia,
Akamwambia, soma kwa sauti.
mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Mimi ni Mungu Mwenyezi. Mungu anamwambia Abrahamu, haya mambo ya kijingajinga ya kujichanganya achana nayo. Mambo ya kupigapiga dili achana nayo. Mambo ya hela za aibu achana nayo. Mambo ya kutongoza tongoza wanawake na kutongoza wanaume achana nayo. Mambo ya waume za watu na kuruka na wake za watu achana nayo. Mungu anapotaka akufanye kuwa mtu mkuu, kwanza anakutenga na mambo ya kijingajinga. Paulo anasema yale mambo tuliyoona ni ya faida zamani, siku hizi ninayaona kama nini? Kama nini? Kama mavi. Mbona unaogopa kusema? Biblia ndio imeandika hivyo. Paulo anasema yale ya nyuma anayaona kama nini? Sema kwa sauti, acha mambo yako. Baada ya kuokoka, yale ya nyuma ya upuzi kama mavi tu. Mimi saa hizi uniambie ni kazini, naanzia wapi? Hem, nifundishe. Yaani naanzia wapi kwenda kuzini? Yaani wapi? Naanzaje yani kutongoza mwanamke ambaye sio mke wangu naanzaje? Yaani mi kwangu hiyo ni kinyesi. Huo ndio uthamani ambao Mungu ametupa. Yaani Mungu ametupa tukafikia hatua ya kukinai dhambi kwa kiwango ambacho inageuka kuwa kama mavi. Hata kama uko hapa hujaokoka, ana uwezo wa kukupa huo uwezo wa kukinai dhambi katika jina la Yesu. Unahitaji kufanya maamuzi ya kumkiri Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa na uwezo wa kukinai dhambi. Haleluya. Akamwambia Ibrahimu, usije ukathubutu kuleta mambo ya kitoto, kwa kuwa hili ni agano langu mimi na wewe. Mungu akatoa masharti kwa Ibrahim, akamwambia kwenye agano hili ninaloweka na wewe. Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Inawezekana kumpendeza Bwana. Kwa msaada wa Bwana inawezekana kumpendeza. Narudia mstari wa pili, soma.
Amen. Nami nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ehe. Sasa kuna pointi za kushika. Sema eh. Mungu anamwambia nenda kwa ukamilifu na nitafanya agano na wewe. Agano na Mungu litakuja baada ya wewe kuonyesha mwelekeo.
Amen.
Naongea na watu wananisikiza. Agano la Mungu na wewe litathibitika baada ya wewe kuonyesha nini? Mwelekeo. Mwelekeo gani wa Mungu? Musa alikuwa anachunga tu kule jangwani, anachunga tu ng'ombe wa baba mkwe wake, yupo amekaa kirugaruga anachunga, anaishi. Ana kesi Misri, hawezi kurudi, ametoka ikulu, imebidi aishie kuchunga. Kwanza ameenda nani, Yethro amemstiri, amemuozesha binti yake Sipora, alafu amempa na ng'ombe wa kuchunga na kondoo. Si jambo jema hilo? Chunga kondoo wa baba mkwe bwana, hana stress. Ghafla akaona kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Akasema, Biblia inasema akasema moyoni mwake, nitageuka niyatazame maono haya. Alikiona lakini hakukizingatia. Biblia inasema Mungu alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, baada ya kuonyesha mwelekeo wa kufuatilia mambo ya Mungu, Biblia inasema Mungu akasema naye kutoka katika kile kijiti. Lazima mtu ageuke uelekeo wa Mungu. Acha kumwongoza Mungu, Mungu ndio akuongoze. Niongee neno gumu kidogo.
Ema.
Katekisimu ilitoka wapi? Mbinguni. Ilitoka hapo Italy tu. Wanadamu walikaa wakatengeneza liturujia. Ndio maana utasoma liturujia utamaliza, hakuna pepo litatoka.
Soma liturujia umalize, hakuna ugonjwa utapona. Lakini geuka kwenye uelekeo wa Mungu, unasema kwa maana hakuna jina lingine walilopewa wanadamu itupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Geukia huo uelekeo, alafu sema katika jina la Yesu. Unashangaa pepo nini? Umegeukia uelekeo wa Mungu. Dini ni mawazo ya mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwenye dini hakuna Mungu. Hata dini yetu hii nzuri ya Shekina haina Mungu, ila sisi tulio chini ya mwamvuli huu tumekubali kwenda na Mungu. Hivi mnanielewa? Lakini si dini yetu ya kwanza. Hizi dini za kuja siku hizi, labda waniombee tu. Mbinguni kuna dini? Nani alikwambia? Wewe unazipanga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nani alikwambia? Kwanza hiyo inaitwa ya kwanza, kwa taarifa yako sio ya kwanza. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, dini aliyoiacha ni yaendeni Yerusalemu, nanyi mtapokea nguvu akisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kama tunataka dini ya kwanza, ndio hiyo aliacha Yesu. Dini ya kwanza ni ya karia kaseko ya bere maliko sate karoho shaka te. Hiyo ndio ya kwanza aliacha Yesu. Wewe unaita hii ya kwako ya kwanza kwa sababu iliingia Tanzania ya kwanza, kasome upya.
Amin kabisa.
Jana nikwambia sio lazima unipende. Njia mbili. Kwa sababu ukiwa vuguvugu Bwana atakutapika. Mungu anataka watu watakaoenda nao wafike kwenye hatima zao kwa kuamua kusimama na Yesu 100%. Tusimame. Mstari wa pili anasema nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Mungu hana tatizo na kukuzidisha, lakini amesema lazima afanye agano kati ya wewe na yeye. Agano ni baina ya mtu na Mungu. Hata kama mke amefanya agano na Mungu, mume hana agano na Mungu, mume hahusiki na hilo agano. Wazazi wako wahusiki na agano lako wewe na Mungu. Agano mtu anafanya yeye na Mungu, wewe zamu na Mungu. Sio mimi mchungaji na kubebelea wewe, unatembelea upako wangu, haipo. Agano ni mtu na Mungu, one on one. Mungu anataka watu watakaofanya nao agano nao leo. Mungu anataka watu watakaoanza nao. Mungu anataka mtu ambaye moyoni mwake anasema mimi sasa nataka nimuishie Mungu, mambo mengine tena sitaki, mimi nataka nimuishie Mungu. Kumbe Mungu ndio chanzo cha ukuu wangu. Kesho nitaeleza namna gani tumeunganishwa na Mungu. Tajikita hapo sana ibada ya asubuhi, namna gani Mungu ametuunganisha na yeye. Baada ya ufunuo wa kesho, hakuna mtu ataogopa mchawi tena. Hakuna mtu atashindwa kuiamuru kesho yake ikawa. Utatamka mambo ya kesho kana kwamba yako hapa tayari. Ningetaka kuharakisha tu kuwaombea nikaondoka, ningeweza, lakini haitakusaidia na sijatumwa haya. Nilitumwa na Yesu kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Lazima uingie kujifunza, na ukishajifunza wewe utakuwa mwalimu wa kesho, na wewe utafanya wanafunzi. Haleluya. Mwambie Bwana tawala, tawala. Tawala Yesu, moyoni mwangu, tawala Yesu, moyoni mwangu, tawala. Tawala Yesu, tawala Yesu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, Agano na Mungu, maisha ya kwako yatageuka kabisa. Unahitaji tu kumwamini Bwana, wala sihitaji hata kukuweka mkono, wala wewe tu hapo unahitaji kumwamini Bwana. Na tutaomba maombi rahisi, kila mtu afanye agano na Mungu. Kwamba Mungu, nafanya agano, nitaenda na wewe, nitatembea na wewe, nitakaa na wewe, nitaishi na wewe, nitaenda na wewe. Sitaangalia watu wanasema nini, sitaangalia mazingira yanasema nini, sitaangalia historia inasema nini. Hata hapa naongea ya maneno, shetani anakuhukumu, anakwambia historia yako mbaya, umetoa mimba nyingi, umeua watu, historia yako ni mbaya, umeibia wengi, umewahi kufanya hivi, umemtilia mtu sumu akafa. Hiyo ni historia. Sheterere mendelere. Mungu anatafuta mtu atakayefanya naye agano la kwenda mbali. Kanisa kila mmoja, mwisho wa sala hii nguvu ya Roho Mtakatifu itakuja, itakujilia. Utakuwa na uwezo wa kuwa na ujasiri wa kujisimamia kwenye maisha yako ya wokovu. Utajali unatiwa moyo, utiwi moyo, utaweza kwenda mbele. Seme, Bwana Yesu, neno lako nimelisikia.
Ee Bwana Yesu, neno lako nimelisikia.
Bwana, sitaenda mbali bila ya wewe, wala maisha yangu si kitu bila ya wewe.
Ee Bwana, sitaenda mbali bila ya wewe, wala maisha yangu si kitu bila ya wewe.
Leo ninaomba rehema, nimekuja kufanya agano na wewe.
Leo ninaomba rehema, nimekuja kufanya agano na wewe.
Neno lako limesema tusiyakumbuke mambo ya nyuma wala ya kuyatafakari, maana utafanya jambo jipya.
Neno lako limesema usiyakumbuke mambo ya wala kuyatafakari, maana utafanya jambo jipya.
Bwana, hata dakika 5 kabla ya sasa hautaziangalia.
Ee Bwana, hata dakika 5 kabla ya hautaziangalia.
Nafanya agano na wewe, neno lako nimelisikia, siwezi mwenyewe.
Fanya agano na wewe. Lako nimelisikia, siwezi mwenyewe.
Agano ninalofanya ni la kukupenda, ni la kukaa na wewe siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wako na kutafakari hekaluni mwako, nipatane na wewe, nikuangalie wewe tu, sio mwanadamu, sio mazingira.
Agano ninalofanya kukupenda, kukaa na wewe zote za maisha yangu, tazame uzuri wako, kale hekaluni, patane na wewe, angalie wewe tu, sio mwanadamu, sio mazingira.
Naomba unisamehe, kuna wakati nilisema na wategemea watu, na waangalia watu, nikakupoteza.
Naomba unisamehe. Wakati nilisema tegemea watu na waangalia watu nikakupoteza, nawaondoa wote niliowategemea, ninawaondoa kuwa na watazama, hata wasipokuwepo wewe utakuwepo.
Ninawaondoa wote niliowakutegemea, ninawaondoa niliokuwa na watazamia. Hata wasipokuwepo wewe utakuwepo. Nafanya agano na wewe, agano la kukupenda.
Fanya agano na wewe, agano la kukupenda.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Nenda na mimi, nenda na mimi, karibu ndani yangu, nenda na mimi kwa upya, uisha huduma yangu, uisha vipawa ndani yangu.
Nenda na mimi, nenda na mimi, karibu ndani yangu, nenda na mimi kwa uisha vipawa ndani yangu.
Mwambie Bwana, nenda na mimi, nenda na mimi. Kila mmoja omba, omba ninapolitia jina la Bwana, na nguvu ya Roho Mtakatifu itaambatana na hayo maombi yako mpaka kule nyuma. Hakuna umbali, Yesu anapita. Reka rinda rabasha kataraba tetarira ramaira ramai. Kuna mwingine hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, unasikia nguvu kwenye mwili wako, unasikia kupiga kelele, unasikia sauti inatoka, unasikia maneno ya tofauti, yatamke kama yalivyo. Huyo ni Roho Mtakatifu, ndiye anayelithibitisha agano lako na Bwana. Baba, ninawainua watu hawa mbele zako, ninainua kila moyo mbele zako mahali hapa. Raterekeshekera. Baba, tunafanya agano la kukupenda, agano la kutembea na wewe, agano la kukutazama wewe. Wewe ndiwe chanzo cha ukuu, ndiwe chanzo cha kustawi, ndiwe chanzo cha kuongezeka. Akaridaralekeridarana tetarinderererereboshaka. Ninamwona Roho Mtakatifu anapita, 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 anapita kati yetu kama maji, kama maji, kama maji, kama maji, kama maji, kama maji, kama maji. Kijana anapita kwako kama maji. Huo mwili unaondoka kuwa mwili wa tamaa, utakuwa mwili hekalu la Bwana. Bwana atakutumia. Pokea kujazwa, pokea kuuishwa, pokea kurejeshewa, pokea kufunguliwa. Kila mmoja na Bwana, kila mmoja na Bwana anapita kwako, anapita, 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 anapita. Huo ukavu unaondoka, anakujaza nguvu zake.
Vipawa vingi vya kiroho, lakini hivyo vipawa vilikuwa vifanye kazi. Pokea kuinuka katika jina la Yesu. Katerandarabaya. Wengine nguvu ya maombi ilipotea, nguvu ya maombi ilipotea, inakuja upya, inakuja upya na nguvu. Utaomba na nguvu, utaomba kwa nguvu, tena kwa Roho Mtakatifu. Ikatera kasheta. Namwona Roho Mtakatifu anawasogeza watu msalabani, yaani ni kama mtu anasogezwa msalabani. Kwenye msalaba ni mahali ambapo kulitokea mabadilishano. Ina maana Roho Mtakatifu anachukua huo udhaifu, anakupa nguvu zake.